Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mchungaji Mlezi wa Ushirika wa Neema, wakuu wa majimbo na wachungaji wote, kwa neema ya Mungu Bwana wa miito amewaita Dada Miriam Thomas Moono kutoka Dayosisi ya Kaskazini Kati, Jimbo la Maasai Kusini, ushirika wa Lolera. Miriam alijiunga na ushirika wa Neema tarehe 1 mwezi wa 11 2023 na kupimwa kwa takribani ya mwaka mmoja na nusu. Naye amejipima na kujithibitisha kuwa yuko tayari kumtumikia Mungu katika ushirika wa Neema. Naomba sasa nimlete Miriam mbele, naomba usogee hapa madhabahuni. Wa pili ni Sister Highness Amos Shirima kutoka Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Mashariki, Kilimanjaro Mashariki, ushirika wa Nanjara. Alijiunga na ushirika wa Neema tarehe 9 mwezi wa 3 2020 na Sister Highness alithibitishwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 11 2021 katika kituo cha San Marangu Retreat Home. Amejipima kwa kipindi cha miaka 3 na kujithibitisha kuwa ana wito wa kuendelea kumtumikia Bwana Yesu Kristo katika ushirika wa Neema. Naomba sasa pia nimlete Sister Highness mbele. Baba mchungaji, na kuomba uweze kuwathibitisha.
Tendo hili tunalianza katika jina la Utatu Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kuuliza mpendwa dada Miriam Thomas Moono, mbele ya Mungu na usharika huu, je, unapenda kuendelea kumtumikia Mungu katika ushirika?
Ndiyo, ninataka. Ninaahidi kumtumikia Bwana Yesu katika ushirika wa Neema. Bwana anisaidie.
Nakuuliza tena dada Miriam, utakuwa tayari kuwatii viongozi wako katika ushirika huu wa Neema, kuwa tayari kutumwa kwa huduma na kushirikiana na masista wote kufanya huduma ya udiakonia hapa ushirika wa Neema na pengine popote utakapotumwa?
Ndiyo, nitakuwa tayari. Mungu anisaidie.
Dada Miriam, Mungu aliyekuita akuwezeshe kumtumikia kwa uaminifu na kwa furaha. Mungu akusaidie na kukuimarisha katika huduma hii ya kumtumikia yeye. Wapendwa masista, mtakuwa tayari kumpokea huyu sista anapoanza hatua ya kwanza ya kujipima, na mumwelekeze na kumlea kwa upendo ili afikie ile ahadi ya kuwa sista wa maisha. Kama ndivyo, masista wapendwa, Ninaomba tujibu kutoka moyoni, ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Mpendwa Sister Highness Amos Shirima, ulithibitishwa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 23 Novemba 2021 na ukaahidi mbele za Mungu na masista wenzako kuwa utaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika ushirika wa Neema. Leo tunashuhudia kuwa umemaliza kipindi cha kwanza cha kujipima. Tunamshukuru Mungu kuwa umemaliza kipindi cha kwanza cha kujipima salama, na kwamba Mungu amekuwezesha kutunza ahadi yako mbele zake, na sasa unataka kuingia katika hatua ya pili ya kujipima kwa miaka mingine mitano. Nakuuliza wewe Sister Highness Amos Shirima, je, unapenda kuendelea kumtumikia Mungu katika ushirika wa Neema kwa kuwa mtawa na kuwa tayari kutumika popote utakapotumwa?
Ndiyo, ninataka, ninaahidi kumtumikia Bwana Yesu katika ushirika wa Neema. Bwana anisaidie.
Kujalie kulitimiza hilo Sister Highness, na kuwa mwaminifu kwa ahadi ulioweka mbele yake. Masista, niombe tusimame tena. Hii ni hatua ya pili. Sister Highness Amos Shirima, huyu ambaye ameahidi kujipima, aendelee kumtumikia Mungu kwa furaha katika shamba la Bwana. Kama ndivyo, masista wapendwa, ningeomba tujibu kwa kusema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Mwenyezi Mungu, ni wewe kwa neno lako na Roho wako Mtakatifu uliyemwita Sister Highness Amos Shirima katika huduma hii takatifu na kumweka moyoni mwake wito na utayari wa kuitikia na kuendelea kujifunza na kujiendeleza kwa wito wake. Tunamweka katika mikono yako yenye huruma katika hatua hii ya pili ya kujipima, ili kwa neema yako umjaze nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ili ahadi hii aliyoiweka kwako aweze kudumu nayo na kuzidi kuwa mwaminifu kwako na kwa ushirika mzima, na zaidi sana kwa kanisa lako. Ee Mungu Mtakatifu, tunakuomba umuimarishe na kumsaidia katika njia hii kuwa mwaminifu na kuwa na ujasiri mkubwa, ili aendelee kuimarika na kuwa tayari kukukiri wewe daima na kuwa tayari kwa huduma hii uliyoiweka moyoni mwake. Ee Mungu, umjaze nguvu ili aweze kushinda majaribu na vipingamizi vya kila namna, afikie kuweka nadhiri ya kuwa sista tawa katika shamba lako kwa maisha yake yote. Ee Mungu Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, masista hawa wamepiga magoti kuikabili madhabahu yako takatifu na kuomba. Njia walioichagua ni njia ya kujitoa na kujikana, na kuomba kwa ajili ya Sister Miriam Thomas Mono na Sister Highness Amos Shirima. Mungu, kwa neema yako wajalie nguvu. Peke yao hawataweza, lakini wakayaweze mambo yote katika wewe uwatiaye nguvu. Sasa ee Mungu Mtakatifu, ninakusihi tupokea baraka kutoka kwako, ikawe nguvu katika kuendelea mbele katika ahadi walioiweka, tukiamini kwamba Roho Mtakatifu ukiwasimamia kuwaongoza ndipo watakapoweza maana pasipo wewe wao hawawezi kufanya neno lolote. E Mungu, wajaze nguvu ili waweze kushinda majaribu na vipingamizi vya kila namna. Katika Kristo Yesu Mwokozi, twaomba utusikie. Amen.
Na mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde.
Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ni nguvu ituongozayo sote sasa milele. Ni nguvu itokayo juu kwa Baba Mungu ya uzima. Mimi sina kitu kistahilicho, e Mwokozi. Mimi nitumike katika kazi yako ya uzima ningalipo hai. Mimi sina kitu kistahilicho, e Mwokozi. Mimi nitumike katika kazi yako ya uzima ningalipo hai.
Ushirika wa Neema. Risala ya shukrani ya masista wanajubile na wanaothibitishwa leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Mheshimiwa Baba Askofu, tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa ulinzi na utunzaji wake kwa maisha yetu ya siku kwa siku hadi kufikia siku hii ya leo ambayo ni ya kipekee kwetu. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kututendea makuu yasiyoweza kuhesabika wala kupimika. Kipekee siku ya leo tunayo furaha kubwa sana mioyoni mwetu, kwani mioyo yetu imejaa shukrani mbele za Mungu aliyetuwezesha kumtumikia katika wito huu wa utawa kupitia karama alizotugawia kila mmoja wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mbele yenu tuko idadi ya masista 19 tunaomshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea kwa miaka 25 iliyopita tangu tulipoweka nadhiri ya kumtumikia Mungu kama watawa kwa maisha yetu yote. Aidha, miongoni mwetu wapo masista wawili waliothibitishwa kwa kuwa walijipima katika wito wa utawa kwa hatua ya kwanza na ya pili. Tunawatakia baraka na uongozi wa Mungu katika hatua hizo. Baraka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ametuwezesha kutumika katika maeneo mbalimbali katika kanisa na katika jamii ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Na kwa neema ya Mungu ametupa karama mbalimbali ili kuitenda kazi yake katika fani mbalimbali zilizoendelezwa ili tuweze kutumia vipawa vyetu kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa njia hii tumemwona Mungu akitubariki katika huduma zetu tunazotoa kwa kupitia vipawa vyetu. Tumekuwa na afya njema iliyotuwezesha kufanya kazi kwa bidii na ufanisi, na kwa ajili hiyo tumeweza kujitegemea wenyewe, hasa tukizingatia kauli mbiu yetu inayosema sala na kazi. Maisha yetu yamekuwa zawadi ya pekee kwa ajili ya kanisa na jamii kwa kuendeleza huduma aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuushirikisha upendo wake usiokoma kwa wengine. Kwa neema ya Mungu ametuwezesha kutoa huduma mbalimbali kwa watoto wadogo walio katika mazingira hatarishi. Tumeweza kutoa huduma mashuleni, makao ya watoto yatima na wahitaji katika maeneo mbalimbali. Kwa njia hii tumemwona Mungu akitutumia kama mkono wa Yesu Kristo katika huduma ya upendo na udiakonia ambayo haipaswi kukwama au kuondoka wakati wowote. Shukrani.
Awali ya yote tunamrudishia Mungu shukrani, sifa na utukufu kwa ulinzi na utunzaji na uongozi wake kwetu kila itwapo leo. Tunapenda kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini na mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa Neema pamoja na viongozi wengine wote wa dayosisi yetu kwa kuendelea kutuombea, kutushauri, kututia moyo, pia kutupa ushirikiano wa karibu kila mara katika huduma hii ya kipekee katika Dayosisi ya Kaskazini. Tunaishukuru sana bodi ya ushirika wa Neema kwa kazi yao nzuri na ya baraka kwa ustawi wa shirika letu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa ushirika wa Neema kwa kutuhudumia kimwili, kiakili, kiroho katika maisha yetu ya siku kwa siku hapa nyumbani shirikani. Tunawashukuru wachungaji na watumishi wote wa sharika zetu tulikotoka, sharika nyingine na vituo, kwa kuendelea kushirikiana nasi kwa maombi na kwa kupitia huduma za kiroho, pia tukishirikishwa katika huduma mbalimbali pindi tunapokuwa nyumbani kwa likizo. Tunawashukuru wapendwa wazazi wetu kwa kututia moyo na kutushauri mara kwa mara, na pia ndugu zetu na marafiki zetu kuendelea kutuombea na kututia moyo katika huduma hii ya pekee. Tunawashukuru majirani zetu wote mlioshiriki nasi siku hii ya leo. Tunawashukuru sana watawa wenzetu toka mashirika mbalimbali pia kwa upendo na ushirikiano wao kila wakati tunaposhiriki pamoja katika matukio. Tunawashukuru sana familia yetu ya ushirika wa Neema, watumishi wote wanaoshirikiana pamoja nasi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya shirika na katika vituo vyetu vya shirika. Ombi. Kwa pamoja tunaomba tuwatie moyo mabinti wenye wito na nia ya kutumika kwa njia hii ya pekee katika kanisa ili huduma hii iwe endelevu katika kanisa na jamii kwa ujumla. Tunaomba wachungaji na washarika waendelee kuwashauri na kuwatia moyo mabinti wenye nia au wito wa kumtumikia Mungu kama watawa. Mwisho, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu vizazi vyote vya milele na milele. Amen.
Miaka 25 sio muda mdogo, sio muda mfupi. Uwepo wenu hapa ni udhihirisho wa uaminifu wa Mungu, ni udhihirisho wa kujitoa kwenu na uaminifu wenu katika kulinda nadhiri zenu. Napenda kuwapongeza, lakini kipekee sana kusema Mungu asante. Neno kwa Zaburi mnayoifahamu vizuri sana, ile ya 121, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Na Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa mkono wako wa kuume. Na jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Atakulinda, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Mungu Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Mwokozi, kukushukuru sana kwamba wewe ndio unayetuita katika shamba lako tupate kukutumikia. Asante kipekee kwa ajili ya watumishi wako waliosimama mbele za madhabahu yako. Tunakushukuru Mungu kwamba ni wewe uliyewaita katika utumishi huu, huduma ya utawa. Asante kwa ajili ya utunzaji wako. Tunakushukuru kwa kuwalinda, kuwapa afya njema. Tunakushukuru kwa kuwaongoza katika utumishi wao kwa miaka yote hii.
Asante kwa namna ambavyo umewafanya baraka kubwa katika kanisa lako. Mungu Mwenyezi, endelea kukuomba kwamba uwaimarishe, waendelee kukutumikia kwa bidii nyingi kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunawaombea kwamba Baba uendelee kuwajalia kuwa waaminifu katika wito huu mtakatifu uliowapa. Tunawaombea kwamba Bwana uendelee kuwafanya kielelezo hata kwa wadogo zao, ili utume huu e Bwana uliowapa uwape neema ili waimalize kazi katika majira yale utakayowapa kwa ushindi mkuu. Baba, waokoe na mabaya yote.
Na mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.